Kusema ukweli, hii haikubariki. Yaani hata kama angekuwa ni yeye mwenyewe ikatokea akafika hapa akakuta watoto wako wanafanya haya hivi, kesho unaenda kuzungumza nini kwamba Mama Samia anaupiga mwingi? Lakini hili ni watu wachache tu wanaoamua kutengeneza mazingira ya kwamba bajeti haitoshi. Mimi naomba niseme si kwamba bajeti haitoshi, ndugu zangu. Tunafikia hatua mtoto kama anaanza kusoma na kuandika, anaanza kuandika kwanza kwa kuchukua majibu na kuweka chini. Kwanza yeye mwenyewe tayari mtoto kama
Naomba grupe.
huyu mtoto baba yake na mama yake walikuwa wanajitahidi kumfulia nguo vizuri, lakini anapofika shuleni, mahala ambapo ndiye angejifunza usafi, anachukua kwanza majivu anatengeneza mahala pa kuandikia.
Kwa hiyo majivu wanatoka nayo makwao.
Kila siku ni zoezi, maana ndio ubao wenyewe huu. Lakini wanafanya vizuri bado ni ya kwanza, lakini wanafanya vizuri.
Haya, labda tukuombe sasa mkurugenzi, wewe na kuahidi basi kwamba kwa hali hii wewe unafikiri nini?
Hivi wanajua, lakini hii kwamba hii kitu ipo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza na mimi nachukua nafasi hii kusikitika hali hii. Hii sio hali ambayo tunapaswa kwenda nayo. Mimi naahidi kwamba nitalifikisha kwa mkurugenzi aliyenituma, lakini.
Karibu mtazamaji wa Simamia TV kwenye kipindi cha mjadala. Siko peke yangu, nipo na Uncle G. Mimi ni Mwafrika nikikuendeshea kipindi hiki na tukukuletea uchambuzi makini kabisa ndani ya studio zako za Simamia TV. Na mjadala wetu leo tunaenda kuangazia namna ambavyo tangu nchi yetu ipate uhuru ya Tanganyika, lakini tangu muungano wa Zanzibar na Tanganyika kupatikana Tanzania mpaka sasa ni takribani ni zaidi ya miaka 60. Kumekuwa na changamoto zile zile tangu kipindi kile kile. Kuna vitu ambavyo vinaonekana bado ni vya ajabu kabisa. Yaani viongozi wakubwa huenda wakawa washuhudia haya, ila viongozi waliopo sehemu husika wanayaona na bado baadhi yao kuta wanayafumbia macho na hatua hazichukulii mpaka pale yanapokuja kuibuliwa, ndio huwa wanayafanyia kazi na kutoa kauli mbalimbali ili wapate kuonekana. Na wakati mwingine wamekuwa wakiwasababisha viongozi wakubwa wa nchi hususani wanaoongoza nchi kuonekana wafanyi kazi, kumbe wao ndio wanasababisha waonekane hivyo. Nipo na Uncle G hapa, tunaenda kuzungumzia swala hili hususani kuona bado wanafunzi na baadhi ya majengo ya shule ama shule kuwa dhaifu, lakini kama unavyoona clip hapo tukaonyesha wanafunzi wakiwa wanasoma chini kwa kupaka kuweka majivu na majivu hayo yanatokea nyumbani. Kabla ya kutambulisha kipindi uliona hiyo clip hapo wakiwa wanafanya hivyo na wakizungumzia, lakini na sasa pia unaona hiyo clip ikiwa inapita. Uncle G, tupo katika karne ya sasa tulionayo, lakini tupo katika miaka hii ya sasa ambapo ni miaka ya uwazi na teknolojia. Wakati dunia inaenda kwenye teknolojia ya kasi, bado tunaenda kushuhudia matukio ambayo yanakuwa kama ya ajabu, lakini yapo kwenye jamii zetu na yapo sehemu nyingi sana, isipokuwa sehemu nyingi wanaficha na ukute hayatolewi hadharani. Unazungumziaje kuona baada ya zaidi ya miaka 60 ya uhuru tunaona kuna matukio kama haya, wanafunzi wanasomea chini, kuna sehemu nyingine vyoo hamna, wanafunzi wanajisaidia vichakani, shule madarasa bado hayaridhishi, vitu kama hivyo. Tujikite humo, unazungumziaje?
Sijui nianzie wapi, lakini vyovyote nianzie hapa ambapo naweza nikaanzia.
Hapo hapo.
Lakini ni vitu vya aibu na wakati mwingine vinatia hasira kuona bado tupo na changamoto kama hizi, kwa sababu tunaona viongozi walio wengi wakisema rais anaupiga mwingi na nini, lakini laiti kama rais angekuwa anafika huku chini kila eneo, yani anapita, angekuwa na uwezo huo. Hana uwezo huo naamini, lakini angekuwa na uwezo wa kupita shule kwa shule, angejionea vituko vingi, kwa sababu sisi tupo huku na tunaona. Hii ni shule mojawapo ambayo inaweza ikawa kama mfano, lakini kuna shule nyingi sana huku tuliko zina changamoto za aina hiyo. Sasa zisifikie hii, lakini bado zipo. Tunaona kuna shule zina changamoto za vyoo, Kuna changamoto zina shida ya madarasa, kuna changamoto labda pengine za kimazingira katika hizo shule.
Mm.
Unakumbuka hata yale mazingira tulioenda majuzi pale, unaambiwa watoto wadogo wanapelekwa porini, watoto wakubwa wanasoma mjini, kitu ambacho pia kiusalama hakiko sawa, kwa sababu unapochukua watoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, unawapeleka eneo la mbali na mji, wanatembea umbali mrefu, na huko hawana kaka zao wala dada zao, wanaenda wao wenyewe.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ni changamoto kama.
Mm.
Lakini sasa leo sizungumzii hii, ila nazungumzia vitu ambavyo vipo hadi huku tulipo, maeneo yetu tulipo.
Mm.
Changamoto za vyoo zipo, tunajua kwa sababu tumefika shule nyingi, lakini nakumbuka
Mm. Tumeona hata Kabanga juzi tu wametoka kurekebisha vyumba vya vyoo kadhaa.
yes, na ndio maana kuna siku moja tulitoa changamoto moja ya madarasa fulani.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya viongozi waligomba, hawakupenda, hawakufurahishwa na kile kitu.
Mm.
Lakini ukweli uko wapi? Mimi siwezi kumlaumu rais.
Mm.
Rais kila siku anapambana kutengeneza bajeti na kuishusha huku chini, lakini changamoto iliyopo ni uzalendo.
Mm.
Yaani kuna watu tu ambao wanajaribu kuiharibia serikali.
Mm.
Yaani serikali inapambana kutengeneza mazingira, ila wao wanakuwa wanakuhamisha.
Tuseme ulaji. Kuna watu ambao wanakula.
Yaani budget labda imetoka, budget labda imetoka, lakini wao wanaipindisha.
Mm.
Badala ya kwenda kufanya kitu kinachotakiwa kufanyika, kinafanyika kitu tofauti na kile.
Wananufaika. Mm.
Kwa hiyo hawawezi wakasema, na ndio maana hawasemi kwamba labda shule fulani na changamoto.
Mm.
Kwa sababu gani? Watasemaje wakati pesa ilishatengwa kwenda katika lile eneo?
Mm.
Leo hii unapozungumzia mwanafunzi anaandika chini, umeelewa? Anaagizwa majivu kila siku. Hii ni kama adhabu.
Mm.
Yaani badala ya kufundisha usafi, tunafundisha uchafu. Umeshanielewa? Yaani utajinasibu vipi? Unakaa unajipiga kifua unasema rais anaupiga mwingi, wakati rais mwenyewe akija katika hilo eneo atashangaa kama ni vitu gani ambavyo vinafanyika hapo. Ni uchafu, ni takataka.
Mm.
Yaani havileti afya kwamba huu tunategemea hapa watoke watu ambao wako bright vizuri kichwani, kwa sababu always wanaona shule ni kama mateso, na ndio maana kumekuwa kuna kesi nyingi za watoto kutoroka. Yaani kutoroka shule, anaacha shule, anaamua aende labda kuchunga ng'ombe au kufanya kazi za ndani, kwa sababu shule anaona ni mateso.
Mm.
Ina maana katika yale maeneo mvua ikinyesha siku hiyo hamna shule, hamna kusoma.
Mm.
Ushanielewa? Kwa hiyo changamoto zipo katika shule nyingi, ni vile tu kwamba rais na wale viongozi waadilifu kuna baadhi ya maeneo hawafiki na kuona kwamba hizi changamoto zipo. Lakini shida ni kwamba wakazi wa hayo maeneo nao wamekuwa ni wakimya, hawajisemei.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, Mwafrika, serikali ina mnyororo wake, si ndio?
Mm. Mm.
Yaani ina mnyororo wake ambao lazima ijizungushe kupitia huo. Rais hawezi kusimama kama rais akafanya kila kitu katika taifa hili, hapana.
Mm. Mm.
Na ndio maana ukitoka kwa rais utakuta kuna waziri mkuu pale. Yaani ukitoka ile secret ya ile safu ya rais, yani sasa makamu wa rais tunamweka kwa rais.
Mm. Rais, makamu wa rais na Mm.
Ukitoka sasa pale kwa rais unashuka unakuja kwa waziri mkuu.
Mm.
Kutoka kwa waziri mkuu humo ndani utakuta kuna makatibu wakuu, si ndio?
Mm.
Humo kati utakuta kuna mawaziri wakuu na manaibu wao.
Mm.
Sasa tunaweka pamoja au mawaziri.
Mm. Mm.
Bado kutoka kwa mawaziri utapata kuna, kabla hujaja kwa wachaguliwa wa wananchi, kuna wateule, kuna mkurugenzi wa halmashauri Mwafrika, kuna mkuu wa wilaya.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Kutoka kwa mkuu wa wilaya tuchukulie hao wengine wa halmashauri tuwaweke hapo pamoja, yani wawe chini ya mkurugenzi na nani, mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya.
Mm.
Hasa ukitoka hapo utakuta kwenye wateule hao hao, ukirudi kwenye chini huku kwenye kata utakuta kuna mtendaji wa kata ambaye pia ni mteule.
Mm.
Ukitoka hapo utakuta kuna mtendaji wa kijiji ambaye ni mteule pia, ameteuliwa.
Mm.
Ukitoka hapo sawa, kuna hawa wanaochaguliwa sasa. Kuna mbunge yupo kwenye halmashauri au katika jimbo, na maeneo mengi ya hizi halmashauri kachana maeneo ya mjini, unaweza kukuta wilaya nzima kama ilivyo wilaya ya Ngara inahesabika kama jimbo moja, umeelewa?
Mm. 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 Moja. Na mbunge ni mmoja.
Na mbunge ni moja.
Mm.
Lakini kuna wilaya ambazo ni kubwa, unaweza kukuta wabunge wawili mpaka watatu, inategemea na idadi ya watu, kwa sababu wana calculate.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka hapo utakuta kuna diwani.
Kwenye kata hapo. Lakini kuna mwenyekiti wa kijiji au mtaa. Umeelewa? Hapo kuna wajumbe sijui, Umeelewa?
Mabalozi.
Mabalozi. Yaani unatoka kwa wajumbe unakuja kwa mabalozi. Kwa ukitoka hapo ni kwamba hawa watu wanamsaidia rais. Umeshaelewa? Rais yuko juu. Yupo Ikulu ya Dar es Salaam au Dodoma. Hawezi kujua shida ambayo ipo shule ya msingi Ibuga au Keza.
au Keza. Hawezi
Umeelewa? Au Nzaza. Au shule ya msingi Kabanga au Ngundusi au Mabawe. Unakumbuka tulienda Mabawe mwaka jana. Shule ina changamoto ya vyoo. Shule kubwa, shule kongwe ina changamoto ya vyoo.